Wakiongea katika mkutano uliofanyika mjini Eldoret, viongozi wa tume hiyo wamewataka vijana kutotumika vibaya kisiasa ili kuwapatia wanasiasa umaarufu.
Last few days we have realized as a county, people have started losing the direction. Rather than addressing the critical issues in the right way, they are dragging the wrong things which are not supposed to be addressed, and that way, it is also creating some tension between ourselves.
Aidha, wamewaonya viongozi dhidi ya kutumia matamshi ya uchochezi wanapohutubu katika mikutano mbalimbali ya kisiasa.
With the hate speech, sometimes when one abuses or incites or even violates issues, it becomes a very bad thing, which can now bring conflict. So we are trying just to avoid that, and that is why we decided let's meet the grassroots leaders who are with those people.
Wamesema kuwa watahakikisha vyombo vya usalama vimehamasishwa vilivyo jinsi ya kukabiliana na matamshi ya uchochezi.
We are looking at 2022, where, of course, the temperatures have already started boiling and they are too high. So when we look at that, we've decided to now train, we come and sensitize them, remind them on what they should do and how they can handle some cases.
Tume hiyo imeelezea kusikitika kwake na jinsi vijana wanavyotumika vibaya na wanasiasa, huku wakiwataka vijana kuwa na utulivu na kuzuia mgawanyiko wa mirengo ya kisiasa na kudumisha utulivu tunapoelekea kwa uchaguzi.
Today we have the chiefs. Tomorrow we are having the assistant chiefs, we are having the Nyumba Kumi, the peace committees. So we shall meet those people tomorrow, where we'll now discuss a few issues that they can't handle, and we tell them how they can handle it.
Ni baadhi tu ya hatua ambayo tume hii inachukua kuhakikisha kwamba mchakato wa siasa hauleti mtafaruku. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.